Nyosha mzee. Akawa kama vile anamshika yule bwana sehemu za siri. Basi yule bwana alihisi maumivu. Alitoka kule ndani anapiga kelele. Lakini kila akiangalia sehemu zake za siri yule bwana ni kama vile hazipo. Yule bwana alilia sana pale nje, kiasi kwamba wale wenzake walishindwa kuelewa nini kimewapata. Yule mwingine aliingia kwa kutaka kumpiga risasi yule nesi baada ya kuona kwamba akamfanyia mwenzao kitu kibaya. Basi mimi nilitokea mbele ya yule nesi. Baadaye nikarudi kinyume nikawa nimemvaa yule nesi. Basi yule bwana alishangaa yule nesi anampiga kibao. Piga kibao kimoja cha nguvu. Kiasi kwamba yule bwana aliona mawenge yani. Akatoka mle hospitalini. Ambacho kiliwafanya na wale wengine kule nje wapate kujipanga. Basi mimi nienda kukaa kule ndani nikisubiri mwingine aingie. Wale mabwana walisimama pale nje wakiwa wanatoa huduma kwa wenzao kwa kile kilichowapata. Basi wakati niko mle ndani, yule nesi alisikia anaitwa. Basi alitaka kutoka pale nilipokuwa, maana nilikuwa kama vile nimemgandisha. Akatoka, nami nilimfuata taratibu kwenda kuangalia yule anayemuita ni nani. Nilipofika kule ndani mzee, nilikuta kuna bwana mmoja amekatwa miguu, mikono. Kitu kama hiyo iliniuma sana. Nilitamani nitoke nje niwafanyie kitu wale mabwana, lakini nikakumbuka kile mimi hakikunileta pale, labda tu niwatie adabu wale mabwana wapate kutoka yale mazingira. Basi nilitaka kutoka kwenda kuwafuata wale mabwana. Ghafla wale mabwana kutoka kuzimu, wale watatu wakawa wamefika. Wakanambia, hiki unachotaka kukifanya ni kinyume kabisa na kazi yetu. Sisi tunaweza kuwa tuna support hili, lakini sio kwa hivyo unavyotaka kufanya wewe. Wewe kama ni msaada kutoka kwa yule mzee unatosha. Sisi tunahitaji watu. Kama kuna watu unaona nyota zao zinatufaa sisi, chukua ulete. Sisi tunahitaji maangamizi. Nikamwambia ndio, lakini atakulinda pia. Maana hawa hawa tunaoangamiza na hawa ndio wanazaa vile tunavyokuwa tunavihitaji sisi. Yule mmoja akanambia, ujio wako huku ni wa kujipangia wewe kama wewe. Tunaweza tukarudi. Basi mimi sikuwa na pingamizi na wale mabwana. Tuliondoka pale. Ila wakati naondoka, tulipokuwa tumesimama pembeni alikuwepo yule nesi akienda kumpa yule bwana. Mimi niligusa ile chupa moja pale ikadondoka chini kwa chupa ya dawa, ili nesi apate kujua kama kuna watu walikuwa hapa, lakini ambao hakuweza kuwaona. Basi kile kichupa kilidondoka, nilimwona yule nesi akiinama tu kidogo kukota kile kichupa, akibaki kuangalia huku na huku. Basi mimi nikawa nimeondoka pale na wale mabwana niliwaacha nje pale. Kwa hiyo sikuweza kujua nini kiliendelea, kwamba wale mabwana walimuua yule binti au vipi. Basi mimi nirudi mpaka nyumbani kwangu. Nilipofika wale mabwana walikuwa ni wakali sana, wakionyesha kama kunifokea mimi. Basi mimi niliomba samahani. Nikamwambia mimi ni mwanadamu pia, na naweza nikawa na huruma kwa kila mmoja, japokuwa hata mimi pia huwa nachukua roho zao. Lakini mimi roho zao nadhani majua nazichukua kwa kuonyesha watu kama vile masingaombwe. Namchukua mtu lakini mtu anakuwepo. Na nyinyi mnaweza mkamfanya kile mnachokuwa kitaka yule mtu kwa sababu mnakuwa mnamhitaji. Wale bwana akanambia, kujichukulia amri zako mkononi sisi hatutaki. Tumekupa uwezo wa kuwasaidia wanaokuja kwako, lakini sio wewe kutoka kwenda kusaidia watu ambao hawajakuomba msaada wowote ule. Basi nikamwambia nimewaelewa. Basi wale mabwana waliondoka pale. Baada ya kuondoka, mimi nilikaa ndani kwangu nikisubiri majibu ya yule mama. Basi nilisikia yule mama ananiita kwenye kioo, mkuu. Nami nilisogea. Alinionyesha mazingira aliyopo. Alikuwa ni mazingira ya yule mtumishi. Akanambia, mtazame.
Ni mtu anayefanya maombi sana muda wote. Nikamwambia yule mama, kwa hiyo nguvu niliyokupa, kuna sehemu baadhi unaweza ukamshinda huyo. Yule mama akanambia ni kwa wakati gani? Nikamwambia akiwa amelala unaweza ukalifanya hilo. Basi yule mama aliondoka mazingira yale. Baada ya kuondoka, nami nilitoka ndani mle nikaenda kwenye mizimu. Basi mimi nienda matembezi. Wakati niko matembezi, yule bwana mdogo alinifuata nyuma, akanambia, kwa sasa naona huko kiupweke upweke sana, na kuna baadhi ya mambo unafanya hata unishirikishi. Nikamwambia sio kila kitu ninachokifanya nikushirikishe, maana wewe ni mchunguzi, unaichunguza kila wakati, na hata kile ninachokuwa nakifanya unakuwa unakijua, lakini taarifa zako nyingi unanificha sasa hivi. Yule bwana akaniambia ninakuficha kwa sababu baada ya kuona na wewe mambo yako unafanya kiupweke. Nikamwambia hata mimi nikihitaji msaada wako wewe nitakushirikisha. Basi wakati tu katika ile mazungumzo, alifika ule nyoka pale akiashiria kwamba ana shida na yule bwana kule ndani. Basi kile kichwa kimoja kilipomwona yule bwana mdogo kilijificha. Safari hii nitaka tena kujua. Nikamwambia bwana mdogo, mara ya kwanza mimi nahisi ulinidanganya, lakini hiki kimoja kinapokuona wewe kinajificha, shida nini? Akanambia bwana mdogo, kile nilichokuambia mara ya kwanza ndicho hicho. Mimi sikutaka kukubaliana naye, japokuwa nilikubali kwa kumuonesha yeye ni sawa. Basi tulimpisha yule nyoka. Yule nyoka aliingia mpaka kule ndani. Baada ya kufika kule ndani, cha ajabu mimi kuingia kule ndani, yule nyoka alikuwa kaachama na katoa ulimi nje. Baada ya kuwa ametoa ulimi nje, na yule bwana na yeye aliachama tena, vile vidude viwili vikawa vinaonekana. Basi yule nyoka baada ya kuona mimi nimefika, aliweza kurudisha ulimi wake ndani, na pia yule nyoka akapotea pale. Basi mimi nitaka kujua ni kwa nini. Nikamuuliza yule bwana, hakuweza kunijibu. Nikatoka nikaenda kumuuliza yule bwana mdogo. Yule bwana mdogo akanambia, kwa hilo mimi sina jibu, labda ungemuuliza yule bwana. Basi mimi nilikaa kimya ili baadaye nije nimkalie yule bwana kidedea aweze kunijulisha ili ilikuwa na maana gani. Basi mimi nikaenda kwenye kilingi changu kule ndani, niendelee kuendelea kufanya mambo mengine. Basi wakati niko pale, yule mama aliniita tena kwenye kioo, akanambia, nilikokuwa nimekwenda nilimkuta yule mganga mwingine. Nikamuuliza alikuwa anafanya nini? Akanambia baada ya kuingia yule mganga alinizuia, ni kama vile kuna kitu alikuwa anafanya kule ndani. Basi nilimwambia nitamuita nami nitamuuliza. Basi baadaye mimi nilimuita yule bwana. Nilipomuita yule bwana, alipokuja nikamuuliza. Yule mama nilimpa agizo, lakini anasema wakati anaenda kule alikukuta wewe. Baada ya wewe kukuona, wewe ulimzuia. Akanambia yule mganga, yule bwana unayemtuma huyu mama, yule ni muumini sawa, lakini baadhi ya nguvu zingine anazitoa kwangu mimi. Naye ni mtu anayetaka kuanzisha kanisa lake, ndio maana anafanya vile sana. Basi nikamwambia nimekupata. Mimi ilibidi yule mama nimuite na nimpe agizo lingine, baada ya kujua kwamba kumbe yule bwana, yule mtumishi tayari kaishaingia kati ya miongoni ya vijana wangu. Yule mama nilimpa agizo lingine ili aende akafanye. Yule mama alisema sawa mkuu. Nikamwambia lakini kabla ya kwenda nitaitisha mkutano Baada ya hii wiki tukishakutana pale, hilo agizo mimi nitakupa. Basi mama alikubali. Baada ya pale mimi nilitoka, nikarudi kule ndani kwenda kumkalia kidedea yule bwana. Nikamuuliza kinagaubaga, lakini wewe mwana, mimi sikuelewi, una mambo mengi sana unayafanya alafu ni kwa siri. Yule bwana akanambia, yule nyoka aliniletea salamu kule alikotoka. Nikaambia ni salamu ipi hiyo? Na mbona nyoka alitoka kama vile ulimi na kutaka kuchukua vile vitu ambavyo viko chini ya ulimi wako? Akaniambia hazina hii unayoiona mlinzi wake mkuu ni huyu, na kila anapokuja kuniletea salamu mimi huwa anathibitisha, je, vipo? Nikamwambia je, na yule alionavyo vingine? Yule bwana alicheka akaniambia, hili wewe hupaswi kulijua, hii hazina ni ya kwangu na mimi nitaendelea kuwa nayo. Baada ya kunijibu vile, sikutaka kumuongeza swali lingine pale. Mimi nilitoka mzee, nilitoka nikaenda kumtembelea yule bwana yule popo kule kwake na kujua hali ya yule binti inaendelea vipi. Basi nilipofika kwenye ule mji, safari ile kunguru hakulia hata, lakini pale jua alikuwepo, na yule kunguru alikuwa kaonekana kwamba kuna kitu akitazama kwenye ule mji pale. Basi mimi nilisogea mpaka pale, nikakuta yule mabwana amekaa na hali ya yule jini ni mbaya sana. Basi mimi nilimsogea yule jini nikamtazama, nikagundua kile alichofanywa yule bwana. Basi nilimtoa nikampeleka kwenye yale maji yule bwana. Nilipofika pale, kuna baadhi ya kiungo ambacho kilikuwa kwake kilikuwa kinaanza kuharibika. Nami nilisogea nikaangalia ule mfumo ule bwana alimtengenezea yule jini. Basi nilijua, nikamwambia yule mama, kuwa mvumilivu kwa kile nitakachokufanyia hapa. Zaidi ya hapo kitakuwa ni kilema chako cha maisha. Basi yule binti alionekana kulia sana. Alikuwa akilia akihusu mtoto wake. Basi mimi nilimwingiza kwenye yale maji. Pia kuna dawa nikaitoa pale, ilikuwa na maumivu sana, maana ule ni jini wa kutengenezwa na mtu. Basi na mimi nilimsaidia zile dawa pale. Baadaye kile kiungo nikawa nimekitoa kwenye mwili wake. Nikaambia utaishi hivi maisha yako yote. Zaidi ya hapo ungeendelea kuwa unaharibika kila sehemu. Basi yule binti alionekana kunishukuru. Basi mimi nikawa nimetoka pale, nikamfuata yule bwana popo, nikaenda kumuuliza. Nikamwambia yule nyoka alikuja kwangu, lakini alipitiza ndani kwa yule bwana, na kuna vidude alikuwa anataka kuvitoa vitu vinavyoishi chini ya ulimi ule bwana kwa kutumia ndimi zake. Yule popo alitingisha kichwa chake kuashiria kwamba kile anachomuuliza yeye akifahamu. Basi mimi nilimkazia macho hata japo anijibu, hata kwa ishara tu nijue. Lakini yule popo alitazama kule alipokuwa yule kunguru. Baada ya kutazama tu yule kunguru alilia. Baada ya kunguru kulia, yule bwana tena akanitazama. Alitingisha kichwa chake kwa kukataa. Basi nikajua kati ya huyu kunguru na huyu popo na yule bwana aliyeko kule kwangu huwa kuna ishara ambazo wanapeana. Basi mimi nilijua tu kwamba yule kunguru ishara alizotoa pale kuna mtu anayesikiliza na kupeleka taarifa kwa yule bwana. Kweli nilimwona yule popo aligeuka kuangalia mkono wake wa kushoto. Nilipotazama vizuri nilimwona yule bwana ambaye mara nyingi tulienda naye kule kuzimu, kule mji wa giza ule. Nilimuona. Baada ya kumuona yule bwana, yule bwana baadaye alipotea pale. Nikajua kinachoendelea ni nini. Basi mimi sikutaka kuona maswali tena pale. Nikaa nimeondoka. Nilipofika tu pale nyumbani, swali la kwanza, ulikwenda kumuuliza yule kijakazi wangu akuelezee Kwa nini nyoka alikuja? Lakini hauwezi faulu kwa hilo. Nimesha kujibu kwamba yule nyoka ndiye anayetunza hizi hazina. Baada ya kuzungumza kitu kama kile, mimi nilimuuliza swali lingine pale pale. Nikamwambia, au hizi hazina nazoziona kwako hapa kuna sehemu zitakuwa na yule nyoka huwa akiziangalia mara kwa mara? Yule bwana alinijibu akanambia, kwani umejuaje? Nikamwambia ndio, kama ndio umesema ndio mlinzi, basi hata hizi ulizonazo hapa wewe sio zenyewe. Yule bwana alicheka. Akanambia hilo wewe hupaswi kujua. Basi mimi nilitamani sana nimfukule bwana kiundani zaidi nipate majibu, lakini sikupata jibu huo ule muda. Basi nikawa mnyonge tu, nikatoka nje. Nilipotoka nje nikakuta wale vijakazi wangu wawili wametoka shambani, lakini wakaniambia shambani kuna watu walikuja na wamechoma baadhi ya mashamba. Kitu kama kile kilinikera sana, kilinikera mno. Nami nilitoka nikaenda mzimuni, nikaomba nionyeshe wale watu. Basi baada ya kuonyesha wale watu mzee, nikawa nimewafahamu wale watu, nilimaliza kuwapa ububu hivi karibuni. Basi nami nilitoka usiku mzee, nikaenda nyumbani kwa wale mabwana. Niliwakuta wamelala usiku huo mzee. Bwana, niliwafanyia mchezo ambao hata wao hawakutegemea. Na niliwachukua mzee, nikawapeleka pale shambani ule usiku. Niliwalimisha sana pale, walilima mno, tena na fimbo nyingi sana niliwapiga. Alafu pili nikawarudisha majumbani mwao vile vile. Na tena asubuhi walipoamka kila mmoja alijikuta na matope kwenye miguu yake. Na wakati huo alilala ndani. Nadhani walijiuliza kwamba tumeyatoa wapi. Basi kesho yake ile asubuhi tu walipojitazama vile, wale mabwana hawakusita, moja kwa moja walikuja mpaka kwangu kwa ishara ya kuomba samahani. Mimi nikamwambia hakuna nilichowafanyia. Wakasema hapana mzee, tumelala usiku tena tumeoga wasafi, lakini tazama tulivyoamka asubuhi, alafu tumechoka vibaya. Ikamaanisha kwamba kuna kazi tulifanya. Tusamehe, tulichoma shamba lako. Nikamwambia ndio maana mimi niliwatia ububu, msiweze kuzungumza na mtu yoyote yule, ila kwa sababu mmekuja kwa kuomba samahani, hem niahidini kama hiki hakitarudia, na mniahidi hamtaweza tena kusema kwa mtu yoyote. Endapo mtafanya hivyo, basi mimi nitawafanya mzungumze kwa kila mtu. Wawili wakasema ndio tutafanya hivyo. Wawili walikaa kimya. Basi moja kwa moja nikajua hawa waliokubali hawa sio wazuri, watasema. Basi niwaambia mnaweza mkaenda. Alafu nikamwambia baada ya wiki nyinyi wawili mtarudi, na wiki itakayofuata na nyinyi wawili mtarudi. Basi siku hiyo usiku wakati niko nyumbani, alikuja yule mama akaniambia, mkuu, ulisema utaitisha kikao, nami nina safari kidogo, naenda Gamboshi ndogo. Nikamwambia Gamboshi ndogo ndani ya Kongo au wapi? Akaniambia hata naelekea Gamboshi ndogo ni ndani ya Shinyanga. Nikamwambia sawa, unaweza ukaenda, lakini kuna ndugu yangu kule nataka nikupe salamu zake umpelekee. Basi yule binti aliondoka. Baada ya kuondoka, mimi nirudi ndani nikaenda kujipumzisha. Wakati nimelala mpaka majira ya saa 7 usiku, yule bwana mdogo alikuja akanambia, yule bwana anapokuwa kajigawa mara tatu na yeye kubaki ukutani pale, basi yule anayekuwa amebaki ukutani ndio huwa mwenye hazina. Nikamwambia unachokisema ni kweli? Akanambia ndio. Nikamwambia na huyu aliachama siku ile?
Akanambia yule alikudanganya tu, shida yake kwa kuume na kutia ukilema. Basi wakati yule bwana mdogo anazungumza vile, tulisikia mtu akitembea. Kweli kwenda kutazama nje, yule bwana mwenye kifimbo. Ikimaanisha kwamba alikuwa anasikiliza kile ambacho nilikuwa naambiwa na bwana mdogo. Basi yule bwana arudi mpaka ndani, tena akiwa hana hata wasiwasi. Basi mimi nirudi kwenda kulala. Kulipokucha asubuhi, niliamka kwenda shambani kwangu kule, maana tayari kuna wajinga nimeshawafanyisha kazi, ni muda wa kwenda kupanda tu. Niliandaa na baadhi ya wagonjwa wangu pale na wengine walikuwa wamekuja kutibiwa, tukajumuika tukaenda shambani kule. Tulifika tukapanda, tumeweza kupanda. Kuna mavuno mengine ndani nikavuna shambani kwangu kule, tukawa tumebeba tumerudi kuja nyumbani. Basi wakati tunakuja nyumbani, kwa mbali nimuona yule ng'ombe anakuja na juu yake akiwepo yule bwana. Basi mimi niwaambie wale watu, nyinyi nendeni, kuna mtu anaenda kuonana naye pale afu nitarudi. Lakini mimi lengo langu kubwa ni nilitaka nimsubiri yule bwana afike, maana nilijua tayari ana salamu zangu. Kwa hiyo yule bwana alifika kwangu, akanambia, kitu unachokitafuta wewe kwa sasa hivi ni haraka sana, upasi kujua, lakini hazina yule bwana ilipo. Alipotaka kutamka vile mzee akasita kidogo kwamba kuna kitu kaisi. Kweli alipotazama tena pembeni tulimuona yule bwana. Tena yule bwana akiwa na macho anamwangalia kabisa. Basi yule bwana alikaa kimya. Yule bwana alitoweka pale. Nami sikuwa mzembe, nilitoweka. Nikajua moja kwa moja yule bwana anaelekea nyumbani kwangu. Nilipofika nyumbani kwangu yule bwana akawa hajafika. Bwana nilikaa sana kumsubiri yule bwana, labda atafika. Lakini hakutokea. Mpaka giza likaingia. Yule bwana hajatokea. Mpaka saa 6 usiku. Lakini yule bwana hakutokea hapana. Sikio bwana sikulala usingizi. Nilala usingizi nimekaa pale kwenye kiti nikimsubiri yule bwana labda atafika kumpa ripoti huyu bwana. Lakini bwana hakufika. Basi kulipokucha asubuhi, maana nilikuwa na usingizi mwingi sana, nilihitaji kwenda kujipumzisha. Lakini nilimuomba yule bwana mdogo aniwekee ulinzi wa kutosha pale, kama atafika yule bwana aweze kunijulisha. Basi mimi niliingia kulala. Ila majira ya saa 6 mchana yule bwana mdogo alikuja kuniamsha, akanambia yule bwana yuko njiani anakuja, na tena amemkamata yule popo anamleta. Basi mimi niliamka nikatoka nje. Kweli kwa mbali niona vumbi linakuja, tena vumbi la hatari. Safari mzee wameandamana yule bwana akiwa juu ya yule ng'ombe na ule nyoka akiwa anawatoka nyuma, kiashiria kwamba ni watu wenye hasira sana. Basi yule bwana alipofika mbele yangu mimi, kwanza alimtupa ule popo pale, pia alimnyofoa unyoya mmoja. Yule popo alilia kuashiria maumivu. Nami nikamwambia usifanye hivyo. Huyu unapokuwa unamnyofoa hivyo, tazama mwili wake ni wa kujiunga. Uone kuna sehemu ya akitaka kuondoka atakuwa anakosa balance. Yule bwana akanambia, huyu ni msaliti. Tena tusaliti sisi. Nikamwambia sio anakusaliti nyie. Huyu anakuwa ananielezea ukweli, maana nyie mnanificha. Pili, nyinyi huyu mtu wenu yuko kwenye maya yangu. Nawasaidia vipi? Hata nikitaka kuwasaidia nyie hamjaniambia ukweli, nitawasaidieje? Yule bwana akanambia, wewe ungekuwa na msaada wewe kwetu, tayari ungekuwa umeshamwambia yule bwana kati ya vile vitu viwili kimoja kiachie. Nikamwambia ile iko ndani ya himaya yule bwana, sio mimi. Yule bwana akanambia tena, wewe ndio unaweza ukamsi yule bwana na hilo liko ndani yako. Basi tuweke maagano mimi na wewe, ili nami nikusaidie kukupa siri. Nikamwambia mimi siri kama hizo kutoka kwako siwezi, maana utanidanganya. Akanambia wewe sema, mimi niko tayari. Nikamwambia kama umemzuia huyu asiseme kwamba anasaliti, basi hata wewe huwezi kuniambia, inamaanisha utakuwa unasaliti. Ile bwana akanambia nashukuru kwa kuligundua hilo kwamba siwezi nikakueleza ukweli. Nikamwambia basi ipo siku mimi nitabaini tu ukweli, japokuwa wewe unanificha. Basi nimwambia unaweza kumwachia huyo bwana. Yule bwana alikataa kata kata. Alimlazimisha yule popo aingie ndani. Basi kwa mara ya kwanza yule popo aliingia mle ndani. Lakini yule popo alipokanyaga tu kule ndani mzee, alitawanyika pale pale, akiashiria kwamba anakimbilia nje. Basi yule bwana alihangaika sana kukusanya popo mmoja baada ya mwingine, akiashiria kwamba akiwa anamkamata yule bwana. Lakini na mimi niona nimsaidie yule popo. Basi nenda nikamvaa yule bwana kwa skadi moja kali sana, alimwachia yule popo. Yule popo akametoweka. Basi yule mzee akamwambia yule kijana wake, usilete vurugu, wewe acha tu, kwa kile alichokifanya yule popo, mimi ipo siku nitampa adhabu yake. Basi nikamwambia sawa, wewe kama unataka kufanya hivyo kwa huyo popo, kuja kumpa adhabu, mpe adhabu kwa siku unaoijua wewe, sio kwa sasa hivi. Na huyu mtu wako mwambie asije tena hapa. Yule bwana akanambia, kumbuka mimi nilikupeleka katika mji wa giza na ulifanikisha kile ulichokwenda kukifanya. Nikamwambia ndio, ulinipeleka lakini kimtego. Wewe uliona kama naenda kumsaidia huyu bwana, lakini ulikuwa na lako. Shida yako mimi nimpate huyu bwana ili nipate kuja kumsaidia. Lakini nimeshaambiwa huyu bwana ni hatari, siwezi kumsaidia. Na hata wewe ulitaka niende kule pia na wewe ujipate pale ulipofikiwa. Akanambia ndio, lakini ipo siku tutafanikisha hili jambo. Nikamwambia basi tuisubiri hiyo siku. Kisha yule bwana alitoweka pale. Nilibaki na yule mzee, nilimwangalia kwa hasira sana. Basi yule mzee alikuwa kama vile kuna kitu anataka anifanyie pale. Mimi nilikigundua pale pale, nilitoweka nikaenda nje. Basi yule mzee alibaki kule ndani anapiga makelele sana. Alipiga kelele kwa muda mrefu sana, kiasi ambacho mimi ilibidi nizibe masikio yangu na kuondoka eneo lile. Basi nika nimeenda katika matembezi yangu ya kawaida. Lakini wakati niko matembezi nilikutana na wale vijana wawili ambao niliwaambia baada ya wiki warudi. Wakaniambia, mzee, huu mguu ulikuwa wa kwako? Nikamwambia ndio, tunaweza tukaenda nyumbani kwangu. Basi nilipofika nyumbani kwangu niwatengenezea dawa wale vijana. Na pili nikawapa dawa moja ya kumeza ambayo kiasi kwamba wasiweze kumwambia mtu kitu chochote kile, na nikawapa uhuru wa kuzungumza kwa kila mtu. Basi walitoka wale vijana pale wanafurahi sana. Basi mimi nisubiri kuona je, watatoa ile siri au mimi niwafanyie kitu kama kile, lakini haikuwa hivyo. Matokeo yake yule bwana mdogo walianza kuwa rafiki zangu na hata kuniletea wateja pia. Basi wiki iliyofuata walikuja wale wengine, nami niligundua wasio wazuri. Hata kama nikiwaruhusu wapate kuzungumza na kila mtu, basi wanaweza kutamka kile ambacho kilichokuwepo. Basi mimi niliwaambia wale vijana, mimi niliwaita tu nije kuwapa onyo kama nilivyowapa wenzenu. Endapo mtarudia tena kwenda shambani kwangu na kufanya vitu kama vile, basi mimi safari hii sita nitawaangamiza. Basi niwaambia mnaweza mkaenda. Kweli wale vijana waliondoka. Basi mimi nilitoka pale nyumbani. Siku ile ilikuwa ni siku kwenda kuchimba dawa. Niliondoka na vijana wangu kama wanne. Basi tulitembea mpaka kuna msitu mmoja tuenda kuchimba dawa. Wakati tuko katika kuchimba dawa, kuna kijana wangu mmoja aliumwa na nyoka wa kawaida tu, mwana nyoka. Na mimi nilitazama pale nyoka alipomuuma yule bwana, kuna dawa nikamwekea pale, nikavuta ile sumu yote. Baadaye nilichanja chanja pale yule bwana, nikamwekea dawa nyingine. Basi tukaendelea mambo mengine. Maana aliumwa na nyoka ambaye alikuwa sio wa kutumwa, ni nyoka toka kwenye misitu.
Na hiyo mara nyingi huwa inatokea sana, na hasa vijana wasipokuwa na tahadhari. Na pia kuna dawa ambayo nilishawapa, lakini yule anaonekana kuzingatia. Basi tunaenda kuchimba zile dawa. Baada ya hapo tulikusanya mizigo yetu tukawa tumeondoka, tukaelekea nyumbani. Tufika nyumbani tukaandaa zile dawa vizuri. Baada ya kuandaa zile dawa, majira saa 8 wakati tunaandaa zile dawa, mzee, nilimuona yule kunguru wa yule bwana akiwa kwenye moja ya mti pale nyumbani kwangu, lakini kuna kitu kama vile alikuwa anachunguza. Basi mimi nilikaa tayari kumsoma yule kunguru ni kipi anachochunguza. Nilimtazama sana. Basi baadaye yule kunguru aliondoka kimya kimya. Alipoondoka aliruka kama usawa anataka kuiacha ule mji wangu pale. Ile kunguru alilia mara mbili tu, kisha akatoweka. Basi mimi nilisoma yale mazingira. Nilitoka nikazunguka nyuma nyumba yangu nitazame vizuri. Nilimtazama yule kunguru kwa ujio alikuwa amekuja. Nikamtazama vizuri kule alikotoka mpaka anafika kwangu na kipi alichokuwa kuja kuangalia. Basi niliyasoma yale mazingira yule kunguru alichokuwa anakitaka pale kwangu. Basi na mimi nilirudi ndani. Nikafika ndani nikachukua lile taji walioniletea wale mabwana, nikawa nimelivaa. Baada ya kulivaa ile taji liliwaka. Baada ya kuwaka moja kwa moja liliniongoza. Nikarudi mpaka kule mzimuni mzee. Nikafika pale mzimuni nikagundua kwamba kuna siku mama alikuja kuomba ule mtoto na nilimpatia ule mtoto, lakini yule mtoto alishatoka siku nyingi kwa yule mama, tena anatoka kwa mazingira ambayo yule mama naye katoka, akaenda kule nyumbani kule popo yule anakoishi yule popo, alienda paka kule nyumbani na alifika, alitaka kumzuru yule mtoto, na baada ya kutoka kule alipitia mazingira yale yale, na kunguru alipokuja kuchunguza aligundua yule mtoto chanzo cha yeye kupatikana ni pale kwangu. Basi kitu kama hicho mimi nilirudi baadaye nikaingia kwenye kilingi nikamwita yule mama kwenye kioo. Nikamwambia, mwanao ulipomleta mara kwanza nilimpa mpaka zawadi na nikamuonya asifanye chochote kile, na siwezi kujua hii hamli hii ya kwenda kufanya vitu vingine anaitoa wapi na anaenda kumzuru mtoto wa yule jini, nini chanzo? Yule mama akanambia yule jini alikutana na mtoto wangu anatoka shule na alitaka kumfanyia kitu kibaya, lakini mtoto wangu alijiami na baadaye akamkwepa. Na mwanangu alikuja akanielezea, nami nilimwambia mwanangu, chukua hii dawa na unaweza kwenda kumfuata huyo jini na pia ana mtoto, na yeye unaenda kumfanyia madhara, maana yule jini wa kutengenezwa na binadamu. Naye mtoto wangu alienda kulipa kisasi hicho, lakini ilishindikana baada ya mamake kuonekana amekuwa hatari. Nikamwambia basi yule kunguru amekuja kwangu kuchunguza, mwambie mwanao aachane na hicho kitu na usisubutu tena kumwagiza mwanao sehemu yoyote ile. Basi yule mama alinielewa, na mimi nilitoka kule ndani. Nafika tu nje mzee, nilikutana na yule bwana yule ambao siku yetu alinichukua tukaenda naye wapi? Kule mji wa giza. Yule bwana alionekana kuwa mwenye hasira, nami nilijua kwamba bwana ana hasira. Yule bwana alinyanyua mkono wake kwamba kuna ishara, kuna kitu anataka kunifanyia. Aliponyanyua mkono wake mzee, unajua nini kilitokea? Basi tufanye na kesho. Basi wakati natoka ndani nikutana na yule bwana pale nje. Alinyanyua mkono wake akiashiria kwamba kuna kitu anataka kunifanyia. Basi mimi nilimkwepa. Pamkwepa yule bwana aligeuka. Maana nilimkwepa nikapita pembeni na mkono wake, nikaenda kusimama nyuma yake. Akageuka.
Alivyonyanyua ule mkono ni vile vile nilimkwepa kwa mara nyingine, lakini tena nikasimama nyuma yake. Safari yule bwana alishusha ule mkono wake, akageuka, akanambia, kwa nini unakwepa? Nikamwambia nakwepa kwa sababu najihadhari kwa hicho nataka kukifanya. Akanambia hata wala sitaki kufanya kitu kibaya, ila kuna kitu nataka nikuonyeshe. Nikamwambia kitu gani hicho? Safari hii alinyosha mkono wake kama vile ananipa. Maana mara kwanza aliunyanyua kama vile kuna kitu anataka kunifanyia. Kisha akanambia shika. Nikamwambia nitashika vipi wakati huo bado viganja vyako umevikunja? Akakunja ule mkono wake. Baada ya kukunja ule mkono wake mzee, alikuwa na kile kidude kimoja cha hazina. Nikajiuliza imewezekana vipi huyu kuwa nacho? Baadaye nikamuuliza swali, umekitoa wapi? Akanambia mimi nimekupa. Nikamwambia hata haiwezi kuwa kazi rahisi ukipata hicho kidude na kunipa. Na umeweza vipi kukitoa kwa yule bwana? Akanambia hutaki. Nikamwambia sio kwamba sitaki, ila ukinijibu hapo ulipokitoa basi mimi nitapokea. Akanambia nimeamua kumsaliti yule bwana. Nimeenda kwenye hazina kuu nimekichukua hiki kidude. Nikamwambia unanidanganya. Maana mara nyingi vidude vinakaa kwa huyu bwana na kule vinapopatikana zaidi. Nimeambiwa mlinzi wake mkubwa ni yule nyoka. Akaniambia mimi ni mmoja wapo katika viungo vya yule bwana, kwa hiyo na uwezo wa kufanya lolote lile. Basi mzee, mimi nilinyosha mkono ili kukichukua kile kidude. Ili nimekaribia kwenye kile mkono ule bwana, alitokea yule bwana mdogo akanambia hata usifanye hivyo. Nikamuuliza bwana mdogo kwa nini? Akanambia huyo tayari ni nguvu anataka kukupa wewe ya kuwafanyia wao kazi. Na ukikichukua tu hicho tayari umeshaenda kumwamrisha yule bwana apate kwenda kufungua ile kaburi aliyoweka kile kiganja kule ndani, kipate kutoka kile kisanduku. Nikamwambia ah, kumbe ndio ujanja wako huo. Basi hapo umefeli.